Huyu mbunge huyu alipita mpaka Masjidi Fatuma, ujumbe ulimfikia. Spika ameombwa spika. Hii ni kwa mara ya kwanza, hongereni sana. Mlitumia fursa nzuri ya kuona kwamba huyu ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi shida yetu hapa Masjidi Fatuma ni spika, tuombe hizo hizo spika, na leo hizi hapa mbele yenu. Takbir! Allahu Akbar. Kwa hakika anayeomba hupewa na anayenyamaza huwa hapewi na mlalamishi. Kwa hiyo katika hili sisi Waislamu tuna maandishi mengi tu kwenye Qur'ani kuhusiana na ahadi. Miongoni mwa aya inayozungumza ahadi, Allah anasema innal ahada kana mas'ula, hakika ahadi yoyote unayoitoa utaulizwa siku ya Kiyama. Huyu bibi alitoa ahadi ya kuwaletea spika, leo spika zimefika. Lakini pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ayatul munafiqi thalatha, dalili za mtu mnafiki ziko tatu. Ya kwanza, idha hadatha kadhaba, akizungumza husema uongo. Wa idha atumina khana, akiaminiwa amana anafanya khiana. Lakini wa idha waada akhlafa, akiahidi anakwenda kinyume na ile ahadi yake. Katika sifa zote hizi tatu, kwa hili Mheshimiwa Dr. Tulia hana lawama, hakusema uongo na akaahidi na katekeleza. Na leo siku ya Ijumaa mbele ya waumini nikiona ummati wa kina mama ukijaa na kina baba, leo Tulia Trust wamekuja kumwakilisha spika pamoja na mbunge wetu kwa ajili ya kuja kutekeleza ahadi hii, ili kesho siku ya Kiyama asije akaulizwa kwamba niliahidi spika msikiti wa Bi Fatma, alafu spika hizo sikuzipeleka, kumbe ilikuwa wanasema ni maneno tu ya kisiasa. Haya sio maneno ya kisiasa, ni uhalisia. Aliahidi na amefanyaje? Na ametekeleza.
Nashukuru. Nimesimama hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Jimbo la Mbeya Mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Sasa Sheikh hapa ameshazungumza mengi na mimi sitarajii kuyarejea yale ambayo yeye amekwisha kuyazungumza. Tumekuja hapa kwa lengo kubwa moja tu, kuweza kutimiza ile ahadi ambayo Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson alikuwa ameitoa kwa ajili ya msikiti huu. Kwa hicho ndicho kikubwa ambacho kimetuleta siku ya leo hapa. Licha kwamba siku ya leo tulianza kwa kufanya kazi pahala pengine na hapa kata ya Nzovwe ndipo tunapomaliza.
Salamu warahmatullahi. Asante, nichukue fursa hii kwa niaba ya waumini wa msikiti wa Bi Fatma kutoa shukurani zetu za dhati kwa sababu tulienda kwenye ofisi yake kwa ajili ya kuomba spika, na alituahidi kwamba ujumbe wenu nimeupata na ombi lenu nimelisikia, siku yoyote na muda wowote ule basi mtaniona. Na leo hii tumemuona, wamekuja wawakilishi wake, yeye baada ya kuwa na majukumu ya kimataifa. Naamini kabisa kama ingekuwa yupo hapa kwenye jimbo letu angekuja hapa yeye mwenyewe, lakini kutokana na majukumu ya kimataifa yupo huko utaifani. Kwa hiyo tunatoa shukurani kwake yeye pamoja na hiyo taasisi yake ya Tulia Trust Fund kwa kile ambacho wametuwezesha leo. Maombi yetu yamekubaliwa na leo kile ambacho tulikiomba tumekipata. Kwa hiyo tunashukuru sana, na vile vile tunasema kwamba isiye ndio mwisho na asituchoke. Inawezekana kesho au siku nyingine yoyote tukaja tena kwenye ofisi yake kwa ajili ya ombi lingine lolote, basi tunategemea pia atatupokea na hatatuchoka. Baada ya kusema hivyo, tunatoa shukurani kwa yote yaliyofanyika. Asante.
Ewe mtumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano, unaposajili laini ya simu, zingatia kuwa isipotumika kwa siku 90 mfululizo itaondolewa kwenye matumizi na kugawiwa kwa watumiaji wengine. Toa taarifa kwa mtoa huduma wako endapo una sababu za kutotumia laini yako, kama vile kusafiri nje ya nchi ili kuepuka kufungiwa. Iwapo ndugu au jamaa amefariki, msimamizi wa mirathi ana wajibu wa kutoa taarifa kwa mtoa huduma ili laini ya aliyefariki ifungwe au ipangiwe matumizi mengine. Mtoa huduma hatasitisha matumizi ya laini ya simu ambayo haijatumika kwa muda wa siku 90 mfululizo endapo mtumiaji wa huduma ametoa taarifa kwa maandishi kuwa laini yake haitotumika kwa kipindi cha mfululizo wa siku 90 hadi mwaka mmoja. Mtoa huduma Utalazimika kuitunza laini hiyo ya simu. Kumbuka, namba ya simu ni rasilimali adhimu ya mawasiliano. Endapo hautumii tena, toa taarifa kwa mtoa huduma wako ili ipangiwe matumizi mengine.